WhatsApp ni mtandao wa kijamii ambao unatumika sana. Unajua jinsi ambavyo tumekuwa tukitumia kuwasiliana. It's even easier sasa hivi mtu kutoka kwa wa Marekani ama wa nje ya nchi na sehemu ulipo unampigia kwa WhatsApp call, mnazungumza rahisi kabisa. Zamani ukitaka kumpigia mtu wa nje, labda unakaa Tanzania unampigia yuko Oman, yuko Marekani, yuko Ujerumani, basi inabidi uweke salio la kutosha kweli kweli. Haikuwa jambo rahisi, lakini sasa hivi kupitia WhatsApp call unaweza ukafanya pamoja na apps zingine, lakini WhatsApp ndio mtandao unaotumika zaidi sasa hivi, ama application inayotumika zaidi. Lakini sasa kuna habari mbaya kwa wenye smartphones ambazo zimepitwa na wakati labda. Kuanzia Januari 1, nimesema kwamba Januari 1 kuna vitu vingi sana vinabadilika. Kuanzia Januari 1 kampuni hiyo imeondoa huduma ya WhatsApp katika simu kadhaa, na simu zenyewe hizo ambazo zimetajwa ni pamoja na BlackBerry OS na BlackBerry 10. Kwa hiyo kama unatumia BlackBerry OS na BlackBerry 10, basi fahamu kwamba hautaweza kupata huduma ya WhatsApp. By the way, BlackBerry walikosea wapi hawa jamaa? Ndio ilikuwa simu ama smartphones ambazo zilikuwa zina kiki sana mtaani. Nakumbuka mwaka 2012 hivi, kulikuwa kuna ile ni BBM, ama Messenger. Okay, Messenger ya BlackBerry ilikuwa inatumika sana. Yani ilikuwa inatumika kama ambavyo sasa hivi WhatsApp inatumika. Lakini ndio hivyo, BlackBerry si walikosea wapi? Ni simu ambazo kwa kweli zimepotea kabisa sokoni. Nani anatumia BlackBerry katika wewe ambaye unasikiliza sasa hivi? Umeshawahi, ni nani ambaye unamfahamu amewahi kutumia BlackBerry hivi karibuni? Kama umewahi kutumia BlackBerry, hebu tupia comment yako hapo nikuone OG, yani wewe ni OG original kabisa kama bado unatumia BlackBerry. Kwa hiyo BlackBerry OS pamoja na BlackBerry 10 no WhatsApp, pamoja na hii Nokia S40, Nokia S40 pia no WhatsApp. Nokia nyingine ni Nokia Symbian S60 no WhatsApp. Zingine ni hizi ni operating system. WhatsApp haitafanya kazi katika operating system ya Android 2.1 pamoja na Android 2.2, lakini pia Windows Phone 7 pamoja na iPhone 3GS pamoja na iOS 6. Hizi ni operating system. Kwa hiyo kama unatumia hizo basi fahamu kwamba hautakuwa na WhatsApp katika simu yako, au vipi?